Kuna ilikuwa nataka kupeleka Fabulous for a party jo.
Yeah, man.
Oh, what a party, what a party.
Yeah, jo.
Oh, ah.
Fabulous hiyo time ndiye angejua jo deki kishaingia unaweza shindwa ku breathe.
Mm.
Breathe.
Oh.
Ai, ai, ah.
Yeah.
Wacha basi afungwe, wacha basi afungwe, lakini hiyo
You get didi.
Mm.
wealth mi bado nasema manzee jo, kama the American government inaweza look into Africa kidogo, unajua ni black man, unaona, na sisi pia ni black people.
Mm.
Iangushe tu hata kama ni 350 million, ubakishie 50 million ya watu wa Didi, si hatujakata.
So aka make mistake na alibaki tu ni sijui kama alibaki amekaa the same position.
Mm.
Asema Gaira ilipita hivi jo.
Mm.
Mm.
Alijipata tu mapua yake imechapa.
Imenyweso.
Imechapa sniff moja.
Haina wengi.
Ya tako si tako. Yeah.
Naye hapana bana, dereva badilisha makanga. Alafu raia ni msafiri, kwani gari ni yako? Umekuja kulala hapa? Si unashuka gari kama unasikia harufu.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So yeah, of course this is not going to be fun for mimi na Rapture. So hii raya inataka ku have all his fun today 'cause sasa lazima tubonge juu ya stori za like Europa League. Finally Tottenham North London walishinda kikombe cha Europa. Sisi kama Arsenali bado hatujashinda kikombe chochote. Alafu raya za Kenya zinakuwa disrespectful. As in, naelewa mkienda pale mwanze kufanyia Mama Samia vitu mnafanya, lakini turning Arsenal into Kabogo, that's where I draw the line.
Mm?
Ucheki hizi raya zilituturn into Kabogo jo.
You guys, memes nimetumiwa memes kaa tatu, unajua nilizima simu jo because Man U na Tottenham kushindana inaingiliana up na mimi.
Eh. Eh. Mm.
Unajua mimi nilikuwa na watch kama shabiki. Raya zikaanza, sijui Arsenal haijachukua kikombe kama nini, sasa Arsenal imeingia wapi?
Mm.
Mm.
Usikia ati when big London teams are discussing European trophies jo. Alafu jo Arsenal jo ni Kafogo. Alafu hivyo Kafogo ukaga, ye ukaa tu clueless.
Antirada. Eh.
Ye anakaga tu antirada, but
Anakaga antirada. Si hata juzi alisema si lazima ajue nini stori za IT ati ndio arun hiyo ministry.
Mm.
Mm.
But kitu moja lazima niseme, huyu buda anaitwa Ange. As soon as game iliisha, hiyo ilikuwa on Wednesday night, niliend up nimerusha messages kwa ile group C tunakuaga.
Yeah.
Mm.
Na the first thing nilibongaga ni vile Ange, nakumbuka Ange akisema hii kitu that usually in my second season I win things. Ila ilisema hivyo jo.
Yes. Mm.
Vile msemaga stories za
Hakusema, alisema kitambo ama juzi?
No, earlier walianza
alisema hivyo kitambo. Ali vile walianza ku go through vitu mbaya.
Mm.
kublanda eh.
Mm.
Wasi wakaanza kuongea mbaya, wasi wako sijui nini, yakaambia jo usually in my second season ye ushinda vitu jo. Alafu akaenda pa ameshinda. So of course kwa mafans wa Arsenal walioko London, this was like the worst news.
Mm.
But sisi wale tuko Kenya, tuko zile za unaelewa, tunaelewa.
Mm.
Yes.
Kwanza Kenya hakuna wafans watote.
Yeah.
Mm.
So hii cause Manchester wangeshinda jo, pia ingekuwa ni shida jo.
Mm. Ingekuwa ni shida. Unajua mimi kwanza na stay karibu na place ya betting.
Mm.
Cha kuchapa hiyo story. Place ya betting. So every time kuna game, hata tarehe 31 siku ya Champions, bado kutakuwa na makelele. Kuna kuga na makelele. So watu wa Man U vile niliona kumetulia.
Mm.
Tuli tuli.
Mm.
Nikajua Man U inalimwa. Yaani muwaga najua hizo signs. Juu hakuna raia waga na noise you guy.
Mm.
Kama hizo raya. Saa ya game. Wanaweza kuwa hata wanacheza na Ipswich you guy. Wanaweza piga nduru ingine ushindwe nini na watafa.
Alafu unajua mlinotice jo ni Onana jo, aliwapeana jo.
Eh, maze.
Onana huwapeana mpaka nashindwa kwani yeye ni matasi. Ulicheki vile aliingia nayo
You guy aliingia nayo mpaka na
Aliingia assist ni yeye.
huko nayo kwa net. Like hiyo raya uchoma.
You guy nasi alikuwa ametolewa. I think amerudishwa.
Mm.
Yeah, si unajua walikuwa, ule mwingine si alichoma kushinda Onana.
Oh, ule mwingine
Yeah.
Ule mwingine ndiye alipatiwa kina Isaac, si ndio?
Yeah.
Alichaguliwa the wrong day jo.
Yeah.
Eh?
Patana kina Isaac pale jo, alimpeleka mbio ingine jo.
Oh, ndio maana walirudisha huyo msee. Juu
Mm.
Wakarudisha Onana.
nilikuwa nimeona wase wa Man U wamesema Onana hatutaki story hiyo raya.
Alafu usha notice kuna time unajua kukuwa na black goalkeepers. All of a sudden there is a flooding of black goalkeepers
Mm.
Yeah.
for a very long time.
Mm.
Tunajuaga tu golani ni walami.
Kulikuwaga ule Dida, alikuwa anaitwa Dida
Yeah.
Dida wa Brazil, yeah.
Brazil.
Mm.
Alikuwa AC Milan pia.
Yeah, but apart from yeye, yeah.
Mm.
Eh,
Yeah, AC Milan, Brazil.
Apart from yeye hawakuwa wengi.
Mm.
Siku hizi ni wengi.
hakuwa wengi.
Siku hizi unaendaga timu yote unapata the black goalkeeper.
Mm.
Alafu unacheki jo Onana ameingia. Anararua net. You gotta tafuta ball ndani ya net. Unashinda like, hey.
Na kwa nini Onana unajua amemake hiyo mistake mara karibu tatu. Yo ingia ndani ya post anashikia ball ndani mpaka hata mshindwa.
Mm.
Kwani aonagi line ama?
Cause ile bao ingeseviwa na nani?
Hmm?
So, ile raya yetu, Raya.
Right.
Raya unajua tungekuwa namba 2 kasi Raya. Hii season tumechoma.
Eh. Mm.
Kasi raya, tungeshangaa jo.
Mm. Mm.
Kusata majuzi ile game ilikuwa ni game gani hii? Ametuokolea majuzi. Tulikuwa tunacheza na timu gani hii majuzi hii tumeshinda? Kwa
Newcastle.
Newcastle, Newcastle, tulipiga hiyo 1-0.
Newcastle. Hiyo 1-0. Ulicheki jo?
Yeah.
Mm, alisave.
Yeah. You get the T silent, you guy.
Mm.
You guy anaitanga Newcastle. You guy.
You guy, the
Eh?
Hata last time.
T silent.
You guy, mi naitanga tu hivyo juu
Mm.
Yeah.
wenyewe zile ni masiti za kwa kule kwa wenyewe, you guy.
Unajua? Mm. Mm.
Mi unajua nilikuwa ule msi alilearn kusema maneno na vile ziko kama sose, nakumbuka nilikuwa nasema tu sausages, you guy, nachekelewa lakini nimeinsist.
Mm.
Sausage.
Yeah, so sages, eh?
Sausages. Mi nilikuwaga tu hivyo, so mi nakasomaga tu Newcastle. Mm.
Okay. But pia nani hii kitu libamba, Mohamed Salah mpaka Salah alitweet. He did say he'd win in his second season. Congratulations. Najua. So of course, ira ya the fact that ni msee wa Liverpool alifurahia Manchester wakichapwa
Mm.
Mm.
nacheki.
Mm.
But raya za Arsenal ziko North London jo, poleni jo. Wase wale wako na London connection akina Jimani jo.
Yeah.
So raya ziko depressed saa hizi jo.
Mm. Mm.
Mm.
Si unajua tuko hapa tuko nini inafanyika kwa London? Na si hatujali. Mi unajua Arsenal bado inachoma, so
Cause mm.
Mi historia hata hiyo tote, mi nikiulizwa, wacha niseme tu, hata si nikiulizwa, mi nikianza kusupport EPL, mi nilikuwa najuaga beef ni kati ya Arsenali na Man U.
yeah.
So hiyo Arsenali na Tote si ya Kenya.
Mm.
Arsenali na Tote ni beef ya huko.
Mm.
Yeah.
Sisi ile tunajua ni hii ya Manchester, hata vile nimekuambia kukuwa na kelele jana because Tote haina mafans. So ilikuwa tu ni
Yeah.
Yeah.
mafans wa hizi timu kaa Chelsea, Arsenali.
Mm.
Mm.
Yeah.
Chelsea ni London is blue.
Mm.
Yeah, London. Zile trophy zote za Europe isipokuwa tu ni hii wamechukua na tushaishinda toys.
Mm.
Ni sisi tumezileta.
Mm.
I don't know mngezionea wapi.
Mm.
Unajua kitambo mlikuwa mna travel Manchester.
Mm.
Mnafahamu to thank jo.
Mm.
Mnaenda Liverpool, mnaenda sijui wapi. Sasa hivi they are just there. Hapo hivyo ni SW6.
Kuziona ama? Mm.
Unajua nini yetu iko Fulham Road, eh?
Aha.
SW6.
Mm.
Stamford Bridge. That's where the nini na tunaweza leta ingine by the end of next week, eh?
Okay.
But unajua mi nawajali.
Mm.
Since hii ni silver na hamna silver we. Hii season Rapture seme.
Yeah. Eraja sijui kama kwa tu nyamaza.
Ah, unajua
Amenyamaza aongee,
Ika ikashika.
mm.
akishamaliza kuongea tuambie amemaliza. Sawa.
Shika.
Ah, wacha ajiachilie. We jiachilie ukimaliza we jiachilie mtu wangu, jiachilie unajua?
Si ukaguze yuga.
Ukiangalia vile tumecheza, huwezi compare na Chelsea. Hata last season but one. Huwezi compare. Si ni wale wasee.
Ah.
Mm.
Okay, like God forbid tusinini tusiingie Champions League.
Mm.
Unajua nime go back to
Aya, conference pia mkishinda mnaingia Champions.
ZZZ.
Sio si mnaenda Europa.
Si Nottingham. Ah, hiyo tunaichukua tu for the sake since tunapewa.
Oh, okay. Okay.
Mm.
But nini, nime go back to tweet ya Arsenal yuga.
Mm.
Ilikuwa 31st August 3:50 am hapa. Sio kama huko ilikuwaga ni deadline day.
Ni around hiyo time tu. Mm.
Unajua mlisign nani?
Merino.
Nazi.
Mm.
2024.
Mm.
2024 tulisainani?
Mm.
Sijui.
Mm.
Na si Raya.
Z.
Mm.
Mliandika tu, mlitweet mkasema Raheem Sterling. Mkashake the Arsenal.
Okay. Sawa, Racha. Sijui show iko na watu watatu. So si lazima tuongee juu ya futa.
Mhm.
Acha si tuongee juu ya vitu zingine.
Wacha tujinai tunajafuta hata si life and death.
Wacha tutoke tu, tumetoka Uingereza tumeenda America.
Mm.
So one of the biggest news this week imekuwa tu ni story ya Diddy. So trial ya Diddy inaendelea and siwezi wadanganya juu.
Uh-huh.
Like hii wiki nimesikia vitu zingine nikasikia kutapika jo.
Mm. Kutoka kwa Dede.
Kutoka kwa Diddy.
Mm.
Hii raya si mmoja wetu jo.
Mm.
Hii ni raya ya jirani kabisa. So kuna stories zilikuwa last week sikuwa nafikiri ni real.
Mm.
But you guy, hii raya iko inaitanga kama escort, wanaipepetea dem Cassie Ventura.
Mm.
Unajua vile Ventura jo ni kasupu jo.
Mm.
Mm.
Kanapepetwa, afu raya ikisha kapepeta inaambia jo hizo spermatozoa jo zimwage juu ya kasi jo.
Mm.
Zikishamwagwa juu ya kasi, you guy, Diddy anaenda jo.
Mm.
Diddy anazichukua afu anajipaka kwa nipples jo.
Mm.
Yeah.
Eish.
You guy, ushaisikia ka detail fulani mpaka ukasema like Diamond, tuambie nini ilifanyika kwa Diddy? Diamond, ulisema kilichofanyika kwa Diddy huwezi sema.
Mm.
Eh.
Mm.
You guy.
Mambo alisema ni mambo ya ndani ya sijui.
Eh? Eh, hawawezi kuzungumzia
Yeah.
Oh, yeah, tuwezi zungumzia.
kilichotendeka katika jumba la kifahari.
Damn.
Igejo.
You get unataka kuniambia shaichukua ya did.
Hakuna place yote nyumba za kifahari.
Eh.
Yeah.
Unapata hii Rael ilicheza mpaka na Diamond jo.
Mm.
Na the African Giant. Hizi raia zina need kutuambia kile kile happen.
Eh. You guy niko sure African giant.
Ah, man. Ah.
You guys kudanganyi jo. Hii raya ati iko inachukuaga jo.
Eh.
Alafu inacheza na inaweka kwa nipples. It gets worse.
Mm.
So hiyo ilikuwa msee ali confess last week. Msee ali testify. Ati mimi nasema ni confess, unajua kusema Christian I confess.
Mm. Mm.
Yes.
Hii wiki raha fulani escort ikatokea jo. Ira ya escort ikasema the first day ilienda, ilikuwa najua inaenda kufanya kudance tu, najua, alafu iende home.
Mm.
Ilikuwa ishafunguliwa mlango, ni Kasi.
Mm.
Kasi amevaa nothing but a bathrobe jo.
Mm.
Kasi iko jo, hazi yangu anataka, anafurahianga kuona nikipepetwa na raya zingine jo.
Mm.
So anataka unipepete. Kapepete kapepete you guy. Ira ikashindwa jo. Ikashindwa kunyonji, but ikaweza kudu vitu kadhaa. The next time ilifanya nini? Ikaenda kwa ile shop moja ile Rapture anajuanga, iliko Brooklyn Zoo.
Mm. Mm.
Mm.
Kapata Viagra jo, you guy. Kakuja ikameza jo. Hapo sasa ikaanza kupepeta, inapepeta Kasi. Nani yuko nyuma jo? Na Didi.
Bad boy.
Mm.
Unajua kile Didi anasema?
Mm.
I think that's a tight butt.
Mm.
Didi jo na spectator anasema it's a tight butt.
Mm.
Yeah, jo. Ila ikasema no, matako yako.
Mm.
We ain't tight like that.
Yeah. So Didi akamwambia since kusira yako imekapepeta kapepeta alafu inakandira kaa sisi ile unyonga
Yeah.
Mm.
kabla uende kupepeta kitu mpya. So alipepeta vizuri jo.
Mm.
Mm.
Didi akasema mwagia kitu jo. Mwagie yale ma hii raya haikumwaga jo. Ilishindwa kwa sasa ilikuwa imesikia ile raya ina describe rasa yake. But this time akachotewa domoro. Do ya kwanza I think alichotewa Karoa Beka US $200. Ingine I think alichotewa more money. That's why akaamua kugo the third time. The third time hii raya jo ilimeza zile za kumwaga jo.
Mm. Didi.
Zi, si boy jo. Israeli.
Mm.
Zile za kumwaga jo.
Eh.
Mm.
Zile za porn. Unajua porn vile uchapaga hivi afu inaruka vrr, haikuwagi natural.
Eh. Mm. Mm.
Mm.
Wewe mwenyewe usharushaga hivyo.
Zi.
Yeah, mi nishawahi but
Inakuwaga hivyo.
Mm.
Kwenda huko. So,
Yeah.
no drugs.
yeah. So ira ilienda ikameza drugs jo.
Mm.
Sasa ikarudi kakapepeta.
Mm.
Ke ikamwagia nani load kubwa jo. Kasi. Didi alifanya nini next? Jijazieni. Nimesikia kutapika. Jijazieni. Didi alidu nini next?
Alilamba.
Yeah!
Yeah.
Saa swali ni, swali ni Diamond, tuambie nini ilifanyika?
Mm.
You guys, ukiwa na do ya Didi, ukiwa na do ya Didi, utaguza ni vitu za wanaume jo.
Mm. Mm.
Ah.
Unajua manzee huyu msee ni psycho. Eh, huyo ni psycho manzee. Eh, Kasi hata ako na nguvu.
Mm.
Kasi ako na nguvu. Kama alikuwa na dozi na hiyo raya na anajua vile iko.
You guys, nilikuwa nasikiza hizo story.
Mm.
Ile raia ina deserve jela.
Mm.
But kitu moja ile nilifikiria, iko jela pale kumemwaga. Unaona vile nani?
Mm.
Mm.
ASAP.
Hazi ya Rihanna jo alikuwa sleeping on cement. You guys, Didi hata iko pale chini.
Eh.
Mm.
Fikiria ameslide kwa anataka kulamba. Jo iko hiyo raya jo, like unashindwa jo ni aje?
Ah, huyo ni bad boy for life.
Because mimi kile mujuaga si kama boy,
Mm. Mm.
Mm.
one of the things hatutakagi hata kujua history ya mademu yetu.
Mm.
Najua utakagi demu yako akwambia sijui, oh, 1968 niko na dinywa na hii raya.
Yes.
Hatutakagi hiyo story, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
So I try kuimagine a situation whereby hii raya inaita maboy wakuja wadinye demu yake. Alafu after hiyo inadu hizo vitu za ajabu hivyo.
Yeah.
Hiyo raya ina deserve jela. Hiyo peke yake ningekuwa kwa jury.
Mm. Mm. Mm.
Niko, your honor, I want to go and vomit then come back.
Mm. Mm.
Mm.
Where are you from? I'm from Kenya, Nairobi.
Mm. Mm.
Yes, Nairobi via Kisumu.
Mm.
Kisumu City via Obama.
Mm.
Nikikuja niko guilty.
Mm. Mm.
You guy.
Guilty.
Mm.
Ile place nishai unzip
Yeah.
in the presence of men ni uraino. Hizi public uraino.
Yeah, yeah.
Mm.
Na bado unakuwa garada.
Na bado inakuwaga.
Utakagi mtu akuangalie.
Mnakuanga nyi wote mnaongeanga tu hivi.
Mm. Hata ukiona raya, unajua kuna raya fulani you guy, unajua kuna wanaume wengine sijui kama ni akina Didi.
Yeah.
Unakaa mnapata uraino ziko mingi.
Mm.
Mi nimesimama kwa hii. Unalenga hizo zingine una come next jo. Mi naambia raya ni nini?
Wacha niende huku sababu unataka kuona nini? Unataka kuona nini hapa karibu? Ushajua raya kama hizo hia.
Eh.
Zile wewe kuna nini kama nne
Najuaga hizo raya.
Mm.
umesimama kwa hii. Analenga hizo zote na kuja next to.
Ana come next to you.
Yeah.
Eh, ni kama you are in this together.
Napata ina shake deki kikuuliza, unajua siku hizi Ruto anafanya kwa Ruto ni mzuri.
Hey.
Hiyo time na msoja mna raya unaiambia Ruto ni mzuri, wacha wewe toka pale huko.
Ay.
Tusikizane kisiasa. So Diddy, you guy, you raya ina deserve everything that's happening to him.
Ay, ay. Mm.
Like I mean, hakuna kitu nizaniambia. Like nikarasikiza hizo ma story jo na choka jo.
Mm.
Mm.
Alafu on top of that kinachapa huo dem. Kusi kimenoki maboy.
Mm.
Eh, yo sikimse kimenoki madem.
Eh, kama anadu hivyo.
Msiota amenoki dem huwezi share dem yako.
Hauwezi.
Yeah.
Kwanza dem kaa Cassie Ventura. Dem mrembo kaa huyo azi. Mm.
Mm.
Hey, Cassie Ventura pale unaweza kuwa tu mko pale, unaongea na bibi yangu wewe.
Mm.
Inaweza kuwa insecure. Kasi inaweza kuwa insecure mbaya. Inaweza kuwa kaile raya ya two factor authentication. Kaile raya utumiaga boy fulani message.
Mm.
Ati don't call me right now, I'm with my husband.
Mm.
Alafu boy na reply yuko like, but I don't know you.
Mm.
Alafu yuko like, ah, okay, thank you. Because I'm with my husband and it's good that you acted we don't know each other. Kitu kama hiyo. Alafu boy ana insist that, but I don't know you.
Yeah.
Mm.
Alafu raya ina reply, it's her husband.
Mm.
I was just confirming.
Ile.
Eh.
Yeah, ingeweza kuwa ni mimi hapo jo.
Eh.
Oh.
Niko hapo jo nimetokea niko like, Cassie Ventura unasema nini na Ian?
Mm.
Mm.
Iko nini Marchia? Na Rapture hii. So the fact ira yako ina share Cassie inamaanisha si raya ya kawaida.
Huo dem manze, ai. Eh, ama
Mm.
Unacheki?
apendi huo dem.
Yeah, azi pia si raya ya kawaida.
Mm?
Hata kama upendi dem hawezi mshare. You get a dem huko
Mm.
You guy
menoki,
Mm.
inakuanga awkward pia.
ungefurahia
Yeah.
Mm.
dem ka huyo nini akis raya fulani.
Zii, zii.
Alafu ungefurahia alambe lambe vitu za raya fulani.
Unajua mahali umenishtua ni hata huo dem akimangwa bado anaangalia haga ya mwanaume.
Si ndio jo.
Yaani hata angalii dem yake.
Eh.
Yeah, juu uko pale tu tight butt. That's why ira yako nataka kupati jo na 50. That's why 50 waga amekula moto. Because 50 unajua aliona deki jo.
Eh. Eh?
Chwani jo, chwani waga ameshika nare jo every day lazima apost.
Eh. Alafu unajua chwani ni rahisi ya kawaida.
Yeah.
Mm.
Eh, ni rahisi ya kawaida. Ingepelekwa hizo bashi ya mkia asubuhi na uliza, hey, mbona nakaa mtenda tena na mafuta ya watoto?
Alafu hiyo time ndio unaweza notice tu. Yeah.
Eh, eh.
It's getting shot 9 times better than getting fucked 9 times you can.
Mm.
Eh,
Yeah, jo.
Eh.
alafu pate labda akona ka bullet wound kwa haga jo.
Mm.
Ile anasema, hey, that bullet wound I like it on your ass. 50 yako, hey, uliona aje huko? Eh, eh.
Yeah. But sasa lazima tujiulize hii swali.
Eh.
Mm.
Je, Diamond, najua kuwa Kenya na Tanzania tuko kwenye vita, vita vinavyohusu human rights.
Mm.
Lakini sasa nataka kujua, je, Diddy alikupeleka shopping?
Mm.
'Cause kumbuka, wacha to go back to Diamond.
Mm.
Unajua nauliza hii maswali
Yeah.
Mm.
juu ya things that Diamond said.
Mm.
Nacheki.
Najua Diamond,
Niko Marekani mara nyingi inakuwa kama nipo kwenye mikono yake kwa sababu ndo familia au vipi? Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa sio ya kuposti.
Nasikia hiyo.
you guy.
Mm.
Yaliyofanyika huko si ya kuposti.
Kuna sigh of relief.
Mm.
You guy akikumbuka you guy. Zile dick zote aliona.
Mm.
Alisema, ah.
Afu usiku.
Unapata anasema, ah.
Mm.
Usiku.
Tulifanya iliyotendeka alitende?
Alitendeka, alitendeka.
Sio, eh.
Hata unaweza pata hizi unajua raia za Afrika. Of course, Diamond ni kasi age kama yetu. So aliona kasi tukimuona pia sisi wenye.
Mm. Mm.
Labda alifika hapo.
Ira ya usemaga iko 20 something.
You can.
Wanasema niseme age na wewe. See, ilikuwa 31st, saizi iko 32nd. Diamond is 32nd. You guy, you are 45th.
He's at second. Yeah, for
Kwa nini unasema hapa? You guy, wewe na nani ni the same? Ira na Biden.
Eh, ah,
Wewe na Biden mko 45th.
you guy.
you guy Biden amentupa you guy.
Ndio jue.
See,
Eh.
Yeah.
you're 45th like Biden. Diamond iko 32nd.
Eh.
Iko 32nd.
Oh.
Kilichofanyika kwa Diddy.
Ndio jue kuna mambo yalifanyika mle.
Mm. Mm.
Sisi tulienda na nyuki.
Mm.
Was it like maybe 24 hours?
Mm.
Tulirudi hapa na kasheshe ya 3 episodes.
Mm.
Yeah.
Tulifanya nini? Ah, nini? Oh, even going nini? Diddy ameulizwa tu.
Mm.
Tueleze.
Mm. Mm.
Kuna mambo yalifanyika pale.
Ilifanyika kule.
Si mambo ya kuposti.
Si mambo ya kuposti, mambo ya kuposti.
Yale yalitendeka yalitendeka.
Alafu unajua Africans ni Africans.
Si mambo ya kupost. Eh.
Africans ni Africans. Naweza kuwa Burna Boy alisema, "You want me to do guys, let me show you."
Mm.
You guy akazieka nguo zote chini.
Eh.
Ndio maana kasi akamconfess kama
When did he enter about?
raya za Afrika unajua.
Oga.
Okay.
Eh?
Raya za Afrika, you guy.
Eh, eh, eh,
Kwanza maoga.
eh.
Ah, maoga unajua mi hizo maeria za hapo Yaya na Makilimani, maoga ni kibao.
Mm, mm,
You guy najua damages zao jo.
mm.
You guy jo wakiangukia dem, you guy jo.
Mm.
After 6 months unamcheki unamuuliza, "Hey, madam, ni nini mbaya bana?
Eh,
Ah,
eh,
Oga anakufanyia nini?"
zile raya waga different 'cause mi nimekuwa nikiwatch movie sijui for how long, sijaicheki history ati ya kuseti kokaina kwa deki ikamkujua na nini na maoga.
Mm. Mm. Na wanaija. Mm.
Yeah, jo setigi hapo jo, dem yako jo anaenda planet ingine, afu anakaa mnakwambia,
Mm. Mm.
eh, eh.
"This I don't feel you, that's why I love Nigerian man." Uko wewe unamtolea zile, "You're a drug addict, you're a drug addict, who do you think you are?"
Mm. Eh.
Yeah, she's cocked up.
Mm.
Eh?
Yeah, kumbe yeah.
Cocked up.
Mm.
Yeah.
But you guys have to go back to Mr. Ventura, you guy. Atumeniambia uli witness wangapi? Wa kwanza
Yeah, kuna raya ya kwanza ile alisema alikuwa na mwaga Didi anapaka kwa,
Kiebang.
sindio, kiebang jo, you guy.
Mm. Oh, kwa hivyo alikuwa ni
Yeah.
alimwagiliwa kwa mgongo ama wherever.
Zi sasa dem anamwagiwa place yoyote, Didi anaenda na zinini.
Mm.
Maybe hata kwa sura.
Yeah.
Na saa hiyo ngono ikiendelea nashindwa ana
Eh.
Yuko tu kwa keja tu ana watch.
ni nini anadu yani, unajua?
Eh.
Ako keja kuzea na watch sino ira yengine hii huyu escort mwingine kwa anasema Didi alikuwa tu nyuma akisema tight butt.
Mm. Mm.
Mm.
Sino ira iko, unataka kunitomba?
Mm.
Wewe unajua mimi ni nani?
You guy.
Mm.
I can ongondo you. So ndio Didi akatulia. Eh.
Mm.
Unajua nimegoogle huyu nani? Huyu dancer, eh?
Mm.
Ni raya inakaa ya basketball jo.
Mm.
Some huge nigga.
Mm.
Yeah, Mr. Ventura jo.
Alikuwa amejitolea.
Anafaa Nobel Peace Prize after hii trial.
Ay, anafaa, anafaa, anafaa.
Mm.
Eh.
Unajua ukisikia hizo vitu dem alikuwa anafanyiwa na mkono wa watoi. Unajua pia watoi na wahurumia you guy. Ndio watakuja kuona
Mm.
Watoi.
hizo vitu.
Hapo hata kuna sister Didi ati amekuwa akiattend hizo vitu.
Oh.
Mm.
So utaangalia brother yako aje jo. But raya zimebambika ni raya ziko jela jo.
Mm. Mm.
Ziko like, "Yo Didi, I got some for you, man.
Mm. Mm.
I can't stop, won't stop."
Mm. Mm.
Come over here, baba.
Yeah, Diddy. Yeah. I'm a bad boy too, Diddy.
Bad boy for life. Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Ayo raya lakini enda kuenjoy jela.
Ah, lazima.
Yeah. Kusanjo
You get
Mm.
imezoea, unajua si kaa sisi. Sisi
Mm.
Mm.
unajua ukifika pale jela uko lani?
Mm.
Unafeel kwa jela ni sing sing.
Mm.
Uko ni Sodom na Gomora.
Mm.
Didi unajua akifika pale iko, "This
Niko sure.
Mm.
is home."
Mm.
Yeah, man.
Mm.
Ana smell.
Niko sure you want.
Pungent zinamtandika you guy.
Zinamtandika zina mama mbaya.
Ah, zinamtandika mbaya sana.
Yeah.
Huko jela katamrarukia.
Niko sure hata kuna hata vote of thanks.
Mm.
Yeah.
Since you joined us, we no longer sliding over sim.
Mm.
You licking it off the floor.
Ah, yeah.
Yeah, jo. Didi alichoma hivyo jo. Didi ni raya isiyo ya kawaida.
So huoni akitemwa huyo?
Mm.
Ah, huyu unaona akichapa miaka hazijuani.
Mm.
Saa kila sana uliza ni what's going to happen to wealth ya family yake. So unajua hizi mojinga zote ukidu, usirisk wealth ya watoi wako jo.
Mm.
Unajua tuko hapa tunafanya job ya watoi wetu,
Mm.
Mm.
unajua.
Mm.
So siku ile raya bado inachoma. So hii kuchoma yake,
'Cause anasema sahi ati net worth yake bado ni around 400, eh?
Mm.
yeah, 400. Alikuwa billionaire, unajua hivyo?
400 million.
Mm.
Alikuwa billionaire before hii story yote.
Mm. Mm.
Mm.
I better we tell you we gonna stop. I better we gonna whatever, whatever.
Yeah. Yeah.
Hata
Mm.
Ukisema we won't stop you guy.
sikumbuki hizo.
Rapture hii raya vile ilijua kanaenda kumnukia.
Mm.
Si amenukisha this time. Vile anajua si amenukisha this time.
Mm.
He fled to New York.
Mm.
Of course, pale kulikuwa na like 11 days hivi before they built hizo jurisdiction. Unajua alibeba baby oil.
Hiyo hiyo siku.
Yeah, hiyo place alienda New York kuepa wherever he was.
Mm. Mm. Mm.
Alibeba baby oil jo.
Alafu wewe mwenyewe
Eh.
Alafu
jiulize.
Mm.
akaendelea na hizo free cops mpaka the time he was arrested.
Mm. Mm.
Now ndio aekwe ndani.
Kwa hiyo keja yenye makarao alikaa mama.
Yes.
Ah. Basi alikuwa anataka tu kwenda jela.
He continued the same. Huh?
Alikuwa anataka tu kwenda jela huyo.
Mm.
Alafu pia unajua baby oil lazima ujiulize nayo.
Mm?
Baby oil utakuwa nayo ukiwa na msichana kwa kitanda ama baby oil ni ya Dongo Kundu.
Mm.
Ike baby oil ya Dongo Kundu jo.
Si ndio?
Eh, eh.
Dongo Kundu imekauka mbaya.
Jule ingine.
Hata nilikuwa nashindwa hiyo oil anaitumia
Yeah, jo.
Yeah.
Ile ni raha imenokihaga design ingine jo.
na vako.
Yeah.
Yaani mpaka hata Bigi, kumbe Bigi akishutiwa alikuwa thank you Jesus. Yeah. Ila iko napenda nini sana jo.
'Cause ile sehemu ingine your baby should produce that oil.
Ay, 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 huyo manzi, ah, no. Mm, mm, mm,
Eh, lakini area ingine ah, jo.
Yeah, lakini akina Fabulous jo. This club, we need to party baby.
mm.
Kuna ilikuwa nataka kupeleka Fabulous for a party jo.
Yeah, man.
Oh, what a party, what a party.
Yeah, jo.
Oh, ah.
Fabulous hiyo time ndiye angejua jo deki kishaingia unaweza shindwa ku breathe.
Mm.
Breathe.
Oh.
Ay, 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 ah.
Yeah.
Wacha basi afungwe, wacha basi afungwe, lakini hiyo wealth mi bado nasema manzee jo, kama the American government inaweza look into Africa kidogo, unajua ni black man, unaona, na sisi pia ni black people.
You guy Didi.
Iangushe tu hata kama ni 350 million, ubakishie 50 million ya watu wa Didi, si hatujakata.
Kachua kachole.
You guys wajengwe tu hiyo juu. As in, unajua sijui hii racism wakaje, but hii ndio time jo ya kuwa racist.
Change. Eh. Eh.
Nasema we don't need this black money. Take it to Africa. You guy, mimi naingoja tu kwa airport.
Eh.
Nasema now what about Jay-Z? What about Jay-Z, my people?
What about Rockefeller?
We are waiting. We are waiting for the you guy wakitupatia hiyo do.
Wanataka pia je akuwe guilty.
Eh.
Ah, you guy naenda kutestify. Juu wenyewe kama ni kuwa racist, kuwa racist mpaka na do.
Eh.
Sikuwa tu racist tu.
Eh. Usichukue do yake.
Usichukue do yake, hiyo do ni ya
Ass money.
Ila iko na za ovyo jo.
Eh, eh.
But Didi anakapitia jo.
Eh.
Anakapitia, anakapitia.
Eh.
Hiyo vile muski ya sijui oh kwa activist unajengwa.
Eh.
Didi aamue tu.
Mm.
Give my money to Kenyan activist, you guy.
Eh.
Ah, Boniface Mwangi hata amini. You guy natokea na damu nje ya parliament.
Una occupy JK.
Didi, you see me?
Eh.
I'm a bad boy for life, you guy.
Didi anaweza kuambia like before I go to prison let's meet.
Mm.
Sitaki commit naye.
Eh? Kusicheketa Meek Mill. Meek Mill amekuwa akirelease ma statements.
Yeah, eh.
Ufanya kazi na anakaa guilty mbaya.
Mm.
Ushaichekigi Meek Mill?
Si ndiye aliambiwa ameondolewa?
Yeah, hata majuzi jo ame release statement jo ingine tena alitweet like full time yo jitetea mpaka inafanya nakaa guilty cause niko zile za kuna time hata nimesahau ana exist cause mimi najua sijuagi ngoma moja iraya kusira ya ati nishaikaa chini
Mm. Mm.
Oh,
nikaisikiza
Ah, mi sijui.
hujasikiza ngoma zake?
You guy, gun to my head.
The
Sijui.
only person usikizaga Meek Mill hapa ni Rapture tu, si wengine hatujua.
Sijui.
Zi, mi ule mtu musikizaga ni ASAP.
You're trying to make a meal, eh?
ASAP ndo musikizaga.
Mm.
ASAP mumsikiza, eh?
Kwa nini?
Hata ASAP sijui ngoma yake hata moja.
Haujui praise the Lord? Praise the Lord and break the law.
Yeah.
Hai, hujui ngoma za ASAP mtu wangu?
Tada, tada, tada.
Ati praise the Lord and break the law. Yeah.
Si anatoaga hizo mtu wangu.
Ah.
Damn, dude.
Okay.
Si anasemaga I praise the Lord and break the law. Hizo musikizaga tu just in case unajua siku moja ulipata na Rihanna mwambie, hey, I love ASAP, praise the Lord.
And slang.
Na anajua atabambika.
You're speaking a language, eh?
Yeah.
Okay.
So but trial ya Didi inaendelea.
Yeah, eh.
Mm.
Alafu yeah, mio raya mi nafikiri inafaa kufungwa.
Mm.
Hiyo key ifungwe kabisa. Ya ata enjoy jela.
Yeah, yako.
Unajua? Yeah, sisi unajua kila mtu anajuaga mi nikiogopa jela za states muogopa juu ya deki. Najuanga jo nikienda pale nitaolewa jo.
Mm.
Hadidi kumbe so hiyo atakuwa at home jo.
Mm.
Ye bado pia
Yeah, atakuwa at home.
Unajua kuna footage pia
uondolewa, si ndio?
Yeah, lazima, lazima.
zinaenda zikitokea. Kuna place walipatana na Bono. Unajua huu rockstar ni wa band ilikuwa inaitwa U2. Ama ni wa band ya U2. Ni legend. So wanaenda kugoteana but Didi anaendea mdomo juu.
Ha?
Yeah. Bono anaona anashangaa hizi ni gani? Of course anakahatisha na anamuangalia na ana step aside. Yeah, hii dude ilikuwaga freak.
Kwa hivyo ilifika mahali mpaka anataka kuzifanya kwa public tu kiraya hivyo.
Yeah. Yeah, unajua sasa maybe amezizoea sana mpaka unajua maybe ni kutest waters kama unaweza kuwa. But ule raya najua ni kama nashuku ashaivuka nayo ni French Montana.
But
Hii raya sijui wako kwa interview ya Ellen.
Anaambiwa, hey, like, so how did you two meet? It was a good relationship. Ah, was it an intimate one? So unajua kadem vile kalikuwa kamadha pia kalikuwa kafriki naona.
Yeah.
But nani akibonga, French akibonga, Didi anamluze nini yake.
French.
Nini, sweater.
Koti.
Yeah, ilikuwa na buttons hapa.
Oh.
Mm.
Yeah. Tulipatana, akamwambia he likes his music, and the next time I was on a plane headed back to New York and we hanged out. Ai!
Kuzo hang out hizo. Hizo
Hizo
Ai!
sasa ndio unaingiaga tu kwa room kuna nuka sipapatazoa.
hizo hizo henga.
Kuna nuka sipapatazoa matako na bibi wa. Didi yuko wapi? Yeah, so hiyo raya si raya ya kawaida.
Mm.
Alafu kwanza considering French Montana kasiko wrong ni raya ya Morocco.
Mm.
Hiyo tape yake na Didi kitokea atairudi Morocco jo.
Mm. Mm.
Kwanza hizo maeria za huko
Ule hawezi cheka naye.
Mm.
Uarabuni mtu wangu.
Yeah, usidhubutu.
Huyo unaja inaweza kuwa ni stoning ya mawe ndogo.
Mm.
Unajua nasikia stoning ya mawe ndogo ni mbaya sana.
Ni abomination.
'Cause ni slow.
Stoning kwanza unapata Muarabu jua anamwambia tu nataka tu kumpiga mawe ya matako. Hiyo ndio niko na shida nayo. Chukua mawe ndogo kama bano ndani yake.
Eh.
Manze Waarabu hiyo stoning waga imeniingiza baridi mbaya.
Eh.
Musema hizo area nikienda you guy.
Mm.
Allahu Akbar. Ile kitu ya kuomba you guy natembea tu nayo.
Mm. Mm.
Yulizo ni mwizi, no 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 no. Msinikate mkono eh.
Uko sure kanaguza kana na right?
Aka kakuomba.
Yeah, 'cause lazima ujue ile side. Unajua zaenda nayo na sasa hiyo kumbe ni ya
Eh. Hizo ni za kucount.
Si ni kama rosari.
wakana kuomba nika rosary.
Ni kama rosari ile ya Wakristo ya kuomba.
Yeah.
Eh, si wanasema ni pia inakuanga na counter. Siku hizi
Oh.
Mm.
wako na kawatch.
Eh.
Eh, mcheck ni kama amebeba. So wanakafinyanga hivi ndio wajue. I don't know what they recite, but I'm sure ina record ni mara ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Usitupe rada.
Oh, okay.
Mm.
Wameendelea hiyo design. Yako ni kama karosari tu.
Mm.
Ukiona mtu ameshikashikana mkono hivi anaomba.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Yeah, but yeah, trial ya Didi tutaendelea kuifuatilia, but
Mm. So I hope nani anaomba.
Nani?
Eh, si French Montana.
Ai, lazima aombe. Huko Morocco manzee hiyo inchi.
yeah.
Eh.
Alafu ai hapana. Alafu unajua bado wako na hiyo sini hizo
Si hata nini, si apart from yeye, hata pia kina Diamond na kina African Giant lazima wa hope that hakuna raya fulani itakuja hapo kuwataja.
Mm.
'Cause watu wamekuwa kitajwa jo.
Mm.
Kuna fala pale ikataja sijui ishainunuaga drugs, ishaonaga Didi akiwa na Obama. Of course sasa raya ziko zinataka kusema tu Obama alikuwa na dinyana, but ilikuwa tu story. Of course Didi alikuwa msee fulani, hata sisi ile time ya Complex ungesikia Complex Africa inafungua, tukikuwa like Didi and
Mm.
Mm.
revolt yake ni revolt,
Mm.
Mm.
tukikuwa revolt Africa, alafu tuamue matako ndio lazima paniwe.
Mm.
So
We end up revolt.
Eh?
yeah,
Mm.
Yes.
tugeend up tukirevolt, but alikuwa na meet wase, so that's okay.
Mm. Si unajua ni celebrity.
Yes.
But sasa unajua kuna raha inatokea jo pale iko like that day these two Africans,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
one was Diamond, the other one was Platinum. Alafu inaambiwa, no, Diamond Platnumz, that's one dude. Okay, the other one was an African giant.
Mm.
Sasa itakuwa ni story.
Yeah.
So yeah, but trial ya Didi inaendelea jo.
Mm.
Ile raya vitu za aibu kabisa.
Eh. Wacha tumuombee tu lakini kana kashamnukia kabisa.
Yeah, akashamnukia.
Mm.
Kashamnukia juu sasa kama kuna hizo stories za sijui alikuwa anaenda kuchukua kiebang anaziweka kwa nipples mtu wangu. Unajua hiyo mpaka hata wale watu walikuwa wanafikiria wanamjua, wanaona huyu jamaa kumbe hatumjui bana.
Mm.
Hiyo raya ni freak jo.
Mm.
Juu hata wale mafreak you guy wanaga hizo za kiebang ati spam you guy umepaka, spam you guy umepaka, alafu ai
Yeah, ni guy jo. Hiyo ni raya ya ajabu kabisa.
haileti, haileti.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia iko nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki umesign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nene, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. So wacha tutoke hapo juu hiyo story ni nasty.
Mhm.
Wacha tuende saa kwa kitu ile at least si mbaya sana, but kulikuwa na history ya low cost airlines will officially launch standing only seats in 2026 after finally passing safety evaluations.
Iko na bad taste. Mm.
So raya zitaweza kusimama kwa ndege jo. So mko tayari kusimama kwa ndege? So mtakuwa mkibebwa wengi jo mmesimama.
Mi niko tayari mbaya, wacha mi nijitetee. Mi niko tayari kushika javelin vile inafaa mtu wangu
Mm. Mm.
Yeah.
mpaka huko Beverly Hills you guy.
You guy, hakuna low cost inaweza pita border, you guy.
Nini Eh?
Eh.
Oh.
Hakuna low cost inaweza pita hizo ni sala within.
Ah, ni area ni area.
Mm.
Ile within tu. So mnaishia LD hivi,
Eh. Mm.
Mm.
mnaambiwa iko nene,
Hizi local, eh?
Ah.
pandeni juu.
Unajua hiyo first time kusikia hiyo story, I think ilikuwa na bro yako. Alikuwa tusho sijui kuna ni from Iraq sijui hadi wapi.
Iraq.
Ati raiwaga zinabebwa excess.
Mm.
Ati juu choma. So niko like, ai, Iraq to Dubai.
Kwa sema Iraq to Dubai. Kwa sema kana jaga hivyo, yeah.
Ah.
Kana jaga hivyo.
You guy ndege ikiwa excess akaizi nuka ama?
Si sa ile part unafaa kubeba mzigo, hizo ni zile ndege mtu chajuaga mzigo.
Mm. Oh.
Mm.
Yeah, inakuwaga serious.
Mm.
Mm.
Yeah, hizo za kunaenda na bags mbili huko, unapita bags mbili, huoni huyu mtu mnono.
Mm.
Rusha hiyo bag nje.
Mm. Mm.
Eh.
Unairusha huko nje jaike.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo.
Oh.
You guy jo. Ah, zi.
Oh, kwa hivyo ni hapa tu mtaa.
So ilikuwa kwa Euro Weekly.
Mm. Mm.
Ilikuwa if you've ever grumbled about sky high airfares, get ready for a whole new level of frugality plus a bit of legwork. Unachikio pia no pun intended hiyo ya sky high
Mm. Mm.
Mm.
airfares, sindio?
Mm.
Mm.
From 2026, a handful of Europe's low-cost airlines plan to swap out some economy seats for Skyrider 2.0, a half-standing saddle-style patch that promises rock-bottom ticket prices. Sound bonkers? You're not alone. So yeah, itakuwa tikiti iko low kabisa, but itakuwa huko ma 35,000 feet juu umesimama tu.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Hapo juu umesimama, maybe ulikuwa umeenda pale na ka nini Maria wa vinya kako kamekauka mbaya.
Mm.
Hajajo, mkoko juu ulikuwa kameambia mnaenda Cairo, kumbe mko tu hapa Nairobi.
Mm.
You guy kamekauka mbaya.
Ah, ah, eh.
Hawezi enda huko juu. Kwa sasa unajua raya, unapata raya za economy. So unajua raya za economy ya kawaida zinakaa ni kazi kwa first class.
Mm.
Achiki zinaangalia.
Mm.
Shambiaga vile kupita hiyo economy waga ni shida.
Mm.
Economy class.
Pitaga jo economy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hata nilikuwa Coast. Ile time tulikuwa na Ian. Pita naambia Ian aje jo. Nataka kuona jo Supreme Court hapo. Supreme Court yuko hapo kwa business.
Business.
Yeah, si tunapita
Mm.
Minding his own business.
hapo.
Mm.
Si tunapita hapo tuko tu poleni kwa kuwa maskini.
Mm.
Tunapita tu hapo. So try kumagine umeenda huko alafu bado umesimama.
Eh. Mm.
Mm.
Sasa unata raia kwa economy nasema like, maskini wanasumbua.
Mm.
Mm.
Wamekuja kupanda mpaka ndege.
Mm.
Mm.
So yeah.
You guy kunanga kitu uncomfortable kama umekaa chini, alafu kuna msee ameuma javelin amesimama kando yako. Unajua tu unaonanga tu haga yake iko tu hapo kwa uso.
Mm.
Na vile maybe unajua ka turbulence ka airplane si kama ni serious kuliko hizi bump za road, eh?
Ni serious.
Eh? Unaweza wa msee amekunock na haga jo.
Ah,
Hey, hiyo story nimesema hivyo imeniremind.
Eh.
Kuna story fulani cheki kwa pod ya kwa box.
Eh.
Kuna patina story akisema kwa nini ati kwa nini apendagi kupanda ma3.
Mm.
Ati alikuwa anasema ati kuna siku ashaenda kwa ma3 ati alikuwa amekaa kwa kiti kama hii, si ndio?
Mm.
So ni Nissan. Sasa amekaa hivi, alafu ikabidi raya fulani ishuke jo. So aka make mistake na alibaki tu ni sijui kama alibaki amekaa the same position.
Asemaga ira ilipita hivi jo. Alijipata tu mapua yake
Imenyweso.
imechapa sniff moja
Haina wengi.
ya tako si tako. Yeah.
Yeah.
Hey,
Eh, you
Eh?
hapo unaninuko like yani
guy. Ni nini?
nini nafurahiaga hii?
Kujia huyu. Kujia huyu.
You guy.
Hiyo semaga hivyo jo.
You guys, nishaipandaga gari ya Bangu jo.
Eh.
Number 14. Watu wakakataa kulipa.
Mm.
Donda alikuwa anatoa ile uvundo ya kukulana. Ile ya kufiekana alafu hajaoga jo.
Mm.
Alafu njumu pia zilikuwa zilikuwa zinanuka.
Zinanuka.
Kuna mmadha alianza akasema hey, hapana.
Mm.
Because unajua ukikaa chini vile yeye amesema na lenga inakuanga tu.
Mm.
So ilikuwa inatoa uvundo fulani akiwa pale karibu na mlango, ukiwa kitia katikati unaisiki.
Mm.
So at first watu wako wajua ni nini kinanuka kwa gari.
Eh.
So vile alianza kuchukua doo. Vile huo madha alianza, kumbe wanaume walikuwa wanangojea mwenye ataanza. Basi hapana. Hiyo naye hapana bwana dereva, badilisha makanga. Alafu raia ni msafiri, kwani gari ni yako? Umekuja kulala hapa. Si unashuka gari kama unasikia harufu.
Eh, eh, eh.
You guy
Yeah.
Kuna
raya zilizusha by the
Yani hiyo raia
You guy.
way.
najitetea niko si wakati wote na
By the way, wacha ni big up madonda wale uoshana.
Mm.
Because huyo naye alikuwa anafaa kuosha. Unajua anawaharibia, alikuwa anawaharibia jina.
Mm. Eh, jo. Alafu unajua mse kama huyu mse mwenye unasema jamaa atoke nyuma inakuanga tu ni phobia fulani. Mse huwaga na hold breath mpaka maybe tuende like a few meters, kaaeration kapangent
Eh.
Kaingie.
kaishie. Juu mi nishai make pia hiyo mistake jo. Just minding my own social media business, you guy.
Ile uliacha nose in the wrong position. Yeah.
Niko tu hivi. Alafu niko niaje. Unajua kwanza anakunokingi kwa shoulder. 'Cause unajua kuna ni tight space. Lakini nikienda kuangalia hivi, you guy, ama kumsongea. Unajua lazima ukae hii design. Ke nilipatana nayo hapa hivi hicho.
Haga.
Guy hakukuwa kuzuri. Unajua tena AI ubadilisha inakuwa warm, eh?
Si ndio?
Mm.
Alafu mtu hivi ushanotisigi matako mtu ifilawa.
Mbaya.
Yeah.
Uko tu.
Mm. Sasa kuna sijui kama ni mama.
Yeah. Yeah.
Kuna story ingine vile change unapatilishiwa change kama umekaa backman.
Huku nyuma.
Guy jo. Aliniambia sijui kama mwenye amempatilishia alikuwa amejikuna matako.
Pesa inanuka.
Sasa juu kuoni aliekelea change kwa mapua jo. Ti ilikuwa na uvundo ingine, kwa like huyu mzee alikuwa ni booty scratcher.
Ni serious. Si ni kama ile nilikwambia Mr. Harvey.
Eh.
Ile raia ilitoaga chwani jo sehemu za siri. And then donda akaishika kama amepatia. Hataki kuiweka hapo kwa do. Hataki kuweka mahali do zingine zi.
Eh.
Juu wewe ulikuwa chenchi yako ni chwani, anachukua kama Raila alimwambia sitaki hiyo pesa.
Eh. Yeah. Dirty money, eh?
Akamwambia kwani shida ya pesa ni gani? Nimekuambia nipe coins bana. Alikuwa ameitoa sehemu za kutatanisha. Ilikuwa ni ule wakati Nairobi ilikuwa si hali si hali.
Eh. Ile kinaitwa
Your security mavuzi.
inaitwa nini pocket?
Si ni ile ya nini ndani kwa ndani?
Ni God pocket. Kuna vile huyu hii mkuru.
Eh.
Oh.
Ndani kwa ndani.
Eh.
Ndani kwa ndani.
Wasema ni God pocket, anaitanga God pocket.
Hata by the way nikitoka na nyinyi
I think nimesahau hiyo jina.
Mm.
jana nikienda hivyo vile mlienda hivyo nikamwambia sitaweza kutoboa.
Mm.
Niliingia kwa basi.
Mm.
You guy, wacha mechanic aingie. Unajua niliamka kwa kiti.
Mm.
Nilisimama. Juu ukiwa mechanic na photo
Oh, yeah. Oh, ilikuwa happen here.
ile kitu ya oil.
Ah.
Raia ilikam jo.
Mm.
Nasikia soga. Unajua alikuwa na machuma jo. Ako na oil you guy.
That is oga.
Najaribu kusonga jo, inanikaribia tu. Mwambia tafadhali, sisemi wewe ni mchana lakini you guy niliamka jo.
Eh.
Hiyo nini yake ilikuwa na maoil oil hiyo kitu ya juu hiyo.
It happened to me last week. Sikumbuki ni siku gani.
Mpaka nikaambia Donda aliniuliza ni aje.
Mm.
Nikamwambia wacha mtu mwingine adu. Juu sasa hii raya nika ime decide.
Mm. Mm.
Itanipaka oil.
Yeah.
Yeah.
Kuna raya the same case ilinihappenia last week. Sikumbuki ni siku gani. I think ni weno. You guy nimeingia tu. No, I think no, Monday. It was on Monday.
Yeah.
Guy nimeingia nimeenda backseat.
'Cause sometimes I prefer your back seat. Utasumbua we, afadhali usumbue watu ukitoka. So nikacheki nani, mechanic ameingia, alafu amekaa next to kadem kasupu. Yani akana maneno, but hii raya vile ilikuwa imevaa juu ilikuwa hata na maoil na dirt. I think ni kama ilitolewa chini ya gari, akaambua kuna gari anafaa ku nini kutengeneza hapo South C.
Akaingia.
You guy with impunity jo, ilienda ikakaa next to dem. Niko like, "God damn it, hii haiwezi kuwa mimi." Mi nikakuwa huu dem, naamka na nachagua tu mati ingine, 'cause unajua what happens, anaweza kuchafua hii sector, hii area yote.
Sekta ya mguu, eh.
Kama ulikuwa unaenda, tuseme kama na kampod, unajua ina, yes, siwezi kuwa na esteem.
Yes.
You know what happened?
Eh.
Si mi nimekaa hapa nyuma, katikati hakuna mtu, alafu next kulikuwa na dem fulani. Jamaa alitoka hapo, sijui nini, ni akili gani ama ni pepo gani ilimtembelea, akasema wacha akuje kiti ya nyuma.
Kiti yako.
Yes. You guys, saa amekaa next, alafu akaambia huyu dem, "Hapana, weka huko kwa dirisha, wacha nikae hapa."
Aye.
Mati ilikuwa imebakisha mtu mmoja. Niliamka tu.
Ukamwachia.
Niliamka tu. Nikasonga, akaniuliza, "Unaenda wapi na mati imebakisha mtu mmoja?" Nimwambia, "Hapana, natoka tu hapa."
Eh, eh.
Nilitoka nikachange seat, nikaenda hapo mbele.
I think wanafaa kutoa hiyo overall because sometimes unajua unaweza pata tu raia
Kama umeitwa mboka.
Ya mtu anaenda interview alafu ama fala wa Kenya itakuwa, he was very untidy.
time. Eh. Mm,
Uko like ati the matatu was no, those are excuses. Unajua mafala za Kenya zizo, those are excuses.
mm,
Uko
Yeah.
mm,
like z I used public transport kupata hapa.
Ah.
mm,
But hiyo ya Rapture ni vile ilikuwa nasema iko inanuka ngono.
mm,
Mimi ningekuwa hiyo ningesema, "Unajua hii kazi ya makaga, sikuagi makaga wakati yote, wakati wengine najibrutisha kidogo."
mm.
Natumia makaga.
Ah,
Eh. Makagari.
eh, mimi ni yule, mi ni addict wa gono.
Eh. Eh, ah, ni kitu ngono. Eh, alafu unajua uvundo ya ngono wanaume imezea mbaya.
Sasa
Eh, wanaume imezea mbaya. Juu hiyo siku kuna raya moja mwanaume, lakini alingoja madha aanze, but alisema, "Eh, fungua dirisha bana." Alikuwa amekaa mbali na window. So juu ukiwa umekaa karibu na mahali donda atapita, uvundo inakupata vizu.
Yes.
So hii raya ya hapa hivi, unajua pia kuna watu wengine kwa matri waga wako na wanafungua ka window kidesign yetu atakanyonya. Eh, alimwambia fungua window.
So Iran lakini uliopeleka mpaka mwisho.
Ilitupeleka mpaka mwisho.
Uf, damn.
Tupeleka mpaka mwisho. But watu walizusha.
Mpaka hapo naumwa na tumbo jo.
Watu walizusha ilianza kuhang kwa mlango huko.
Pia walifika mwisho yuga.
Eh. You guy ilikuwa inanuka uvundo ingine, alafu unajua wamadha pia wanajaa ka smell ka kuondoana jo. Raia ziko, "Hey, hapana bana, hatuwezi kubali." Enda kwa mlango, ilienda kuhang kwa mlango huko. Eh.
Damn.
Ah, yeah.
Ye Rael ilikuwa inikumbusha hiyo jina ya kijaka jo.
Mm,
Ya hiyo mixture.
mm, mm.
Mm. Ah.
Wow.
Gani hiyo harufu hiyo?
Ilikuwa nicheck kwa tweet ya nani?
Mm,
Tweet ya Maverick vile amepelekana na Alai.
Maverick, eh.
So apparently ni kama Alai limsue. Akamwambia me I'm not sijui nini nini nini. Of course unajua nakuanga na rant.
mm,
Yeah.
Akona the words for days.
mm,
Alafu hapo nyuma, hapo chini amesign off Ndoch Meru.
mm.
Ondoch Meru.
Yeah, Ondoch Meru.
Ondoch me, ne.
So ondoyo.
Ondoch. Mm,
Ondoyo ati inakuwaga hiyo mixture ya fluid za dem na chali.
mm, mm.
Hiyo mixture jo. Kabla itengeneze mtoto inaitwa ondoyo.
Ndaya. You guy inakuanga na harufu ingine jo.
Mm.
Kwanza especially kama raya bado ilikuwa na ngodha chafu.
Mm.
Sikia hiyo, eh.
Eh, alafu ikue sehemu za siri ziko karibu kuwa na rasta.
Imemarinate.
Unajua rasta pia inaficha uvundo kule ndani.
Mm. Mm. Mle.
Eh, you guy, mle.
Mm.
Eh, mle ndani. Alafu raya inaanza tu kubonga mbaya, unajua imefiakana na ijaoga.
Yeah.
Kwani mlikuwa mnataka nifanye nini? Sasa nisikurane.
Na vile Ruto analikura.
Eh.
Rael za kwa iko hizo je.
Eh, wazee.
Eh, jo.
Yeah, pia oh, another interesting story imehappen hii wiki. Ilikuwa ni kuna Obado's X8 Michael Oyamo denies involvement in Sharon Otieno's murder. So kuna raya fulani inaitwa Michael Oyamo.
Mm.
So kitu ilini surprise na hii kesi, Kuna raya ina testify inaitwa XYZ jo.
Mm.
So sijui ka hii XYZ ni nickname yake ama yes.
Mm. Ama ni protected witness.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo story like ya XYZ na nashinda nikishindwa nayo like every time unasoma juu hii story.
Mm.
So kulikuwa na hapo ya ati nini, Oyamo also clarified the nature of that meeting that took place at Garcia Hotel, sindio?
Mm.
Mhm.
Between him, XYZ and Sharon, sindio?
Mm.
According to Oyamo, Sharon preferred to meet at Gracia Hotel as she had said it was owned by a relative. He said that he found Sharon and another individual referred to as XYZ. So sijui ka hii raya ni nickname yake, inatembea huko tu Migori, mi naitwa XYZ.
Mm.
Ah, ni
Mm.
Yes.
kumprotect.
Although kulikuwaga kwa hiyo story kuna kuwaga na journalist mwenye alikuwa ameitwa na ni Sharon.
Mm. Mm. Na Sharon. Mm.
Eh, ndio sasa asitry ku nini, nani governor asitry ku pull some ish.
Walikuwa naye kwa scene of crime. Mm.
Yeah. Oh, okay. So huyo journalist ndio.
Eh, alikuwa ni wa NTV, eh?
Huyo si ndiye alitokaga gari ikienda.
Alikuwa you guy journalist alitoka from a moving vehicle, you guy.
Mm. You guy aliona kananuka, aliona kananuka.
Oh.
Eh.
Akasema si iko nini inaendelea.
Akaruka from.
Aliumiaga sana
Oh.
Nile aliona.
huo mzee. Alikuwa anafaa kudedi because alikuwa place huo dem alidedia.
Eh, yes. Walikuwa waende wote wawili.
Alikuwa place so yeye akaji
Walikuwa wamalize wote wawili.
Oh, huyo sasa ndio nini? She wanted XYZ out of her affairs, he said, adding that Sharon requested the help pay off XYZ.
Mm. Mm.
He recalled that a black Toyota vehicle which was parked outside which Sharon and XYZ boarded. Sindio?
Mm.
I think ni huo bodyguard.
Yes.
Mm. Ah, ni huo journalist.
Oh. But XYZ ana testify.
Mm.
Basi ira danganya because ni Oyamo emphasized that contrary to XYZ's testimony, he never entered the vehicle with Sharon and XYZ.
Mm.
He dismissed XYZ's account as untruthful. XYZ said, "I told the driver to slow down, yet I was not in the vehicle." So XYZ jo, kuna hiyo story nilifind ikiwa super interesting that
Mm.
Mm.
kuna raya inaitwa XYZ.
Mm.
Oh, mimi naweza kuwa ni huyo sababu ah,
Because according to towards the last days za Sharon alikuwa na spend time sana na huyu journalist.
mm,
Because sasa alikuwa her only nini defense ilikuwa ni kutry ku blackmail governor na story kuleak out. Ati yeye akona kumdefame tu cause he's a family man. Eh.
mm. Na bado pia mastori za Ganji.
Yeah. Yeah, so huu nani alikuwa anafuatilia eh,
Alikuwa anajua story za Migori. Hata huyu journalist alikuwa anataka kujua story za Migori. Unajua Ganji kama alikuwa anasema billions ziliibiwa nini.
yes.
Huyu dem alikuwa anaijua poa.
Mm.
So huyu mjangos alikuwa taki abonge na wanahabari. Sababu huyu dem alikuwa amejam.
Mm.
Unajua kuna mademu jam wanaenda mpaka unajua kwa ma journalist nini.
Mm.
So nasema ile time nini Ondoyo ina marinate bado alikuwa
Mm. Mhm.
Mm.
nimetoka kuiba pesa ya health. Hii pesa ya health ile nimeiba,
Eh.
Eh.
hii ndio tutatumia kutengenezea nayo mitoto future.
Mm. Mm.
So hiyo kaondoyo kana marinate, eh?
Kana marinate because nani huyo mwanahabari huyo juu siku za vile hiyo story ilitokea siku za kwanza alibonga, maybe sasa ndio amebadilisha jina sababu ya security reasons, but alikuwa analia, alikuwa ameingizia mbaya, alikuwa na unajua unaweza tell tu
Mm.
Yeah, unaweza tell death.
Mm.
juu unajua mnaingia kwa kichaka, juu anaambia huyo dem ni aje manze, juu this raya za bado zilikuwa raya za kawaida walikuwa wanafaa kwenda kuzimit.
Mm.
Mm, mm,
Mm.
Oh, okay.
mm,
Kuzo dem alidedi kifo ingine si poa.
mm,
Hiyo kifo yake ilikuwa nini? But hiyo kesi inaendelea. So mi kuwa nashinda huu XYZ ni nani jo. So at least umenichanua
Mm.
eh,
hiyo story. But so kuna hiyo story, but another story of course ilikuwa ina make headlines, ilikuwa hii story ya hii place inaitwa nini jo? Inaitwa Mukuru.
mm,
So huko Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben nini, kuna ma residents walikuwa wanasema hizo keja hajui nani amezichukua.
Mm.
mm, mm,
Kuna raya fulani
Mlicheki hiyo story?
mm,
jenzi fulani sema tumetoka kuandamana, unajua tumeshtuka sana, tumeamka asubuhi tunaona Wahindi wanaingia kwa nyumba zetu.
mm, mm,
Yeah, kuna rako zinasema mpaka pantre wanaingia kwa hizo keja.
Na tulipewa nyumba tunashangaa ni aje.
mm,
So tumetoka kupiga demonstration ingine fiti sana, so
mm.
But
Na hao Wahindi kwani hawajui Mukuru kwa Reuben ni wapi?
Those,
Unajua ukiwa na doo yako kuna mahali unafaa kumove, si unajua you guy.
Yes.
You guy unaweza kuchukua ngiriso sita uende Mukuru kwa Reuben.
Yes.
Unaweza wapatia hiyo ngiriso sita na ni bed sita hiyo ngiriso sita. Unajua hiyo ngiriso sita ni bed sita.
mm,
Siwezi.
mm,
Two bedroom I think ni 1.2 million.
I don't think mtu ako na doo yake anataka kukaa kwa nyumba anaweza enda hiyo area.
Mm-mm. It's not even you guy, waingie huko.
Waachie tu watu wenye wa Mukuru waingie kwa hizo nyumba, waache kuwa tafa. Juu hata mimi ningekuwa tuko Githare na kuna housing you guy. Ai, ningekuwa tu niko hapo hivyo mtu wangu. Kwanza ningekuwa kome bila break. Nikishaingia Ruto must go. Hizi nyumba tulipewa na Kibaki.
Yeah, 'cause hiyo ni kitu moja nanibamba sana.
Yeah.
Wanafikiria ati just 'cause wamepatia wase sijui kaa thao keja ita change perspective ya millions. Nacheki na hiyo every time Gachagua anaenda, yeye ndiye anapatia na simiti, yeye na ule rafiki yake mwingine anaitwa ni ile anaitwa nani?
Mgani? Faruku.
Zizi kuna huu mpandre fulani hapo.
Mm. Ile ya Devki.
Yes, yeah, na Devki.
Defki.
Mm.
Wanaleta simiti, wanaleta steel, wanaleta, so tuko pale like we are not impressed because we know you're doing
Eh.
Mm.
it to make business.
For nini? In fact hata hii speech nani alifanya juzi ilinishtua mbaya sana.
Plus hata iko project yake. Mm.
Ulisikia hiyo speech ya Gachagua ya juzi?
Mm.
Hii ya hiyo Talanta Stadium.
Mm.
Hmm? Akasema ati hii raia iko na hoteli ndio hoteli hoteli benefit from
Oh, alikuwa na anajenga hoteli ndio iserve Talanta time yani.
ati hoteli ameweka hotel ndio mkikuja kwa stadium mnaenda kwa hotel,
Mm.
Oh, ile hotel ilikuwa inafaa kutengenezwa ndani ya forest,
Mm.
si ndio
Mm.
sindio?
hiyo?
Yeah,
Yeah.
Ndio hoteli.
nilicheki hiyo.
Gachagua jo anamchomea jo, anasema hii raya ikiweka project lazima kuwe na ka project kake ka kubenefit
Mm.
Yeah.
kidogo.
Kubenefit akina nani, wanaitwa nani? Sisi raya
Akina Defki.
Mm.
zi sikubenefit akina Shalin jo.
Kina Charlene.
Oh, akina Charlene.
Ah.
Future yao iko set jo.
Mm.
Ah, you guy, unajua mi naona mali ya Ruto haitakuwa kama mali ya akina Uhuru. Unajua mali ya akina Uhuru, the reason why amekaa na hizo miaka zote ni sababu ilikuwa imefichwa. So mali ya Ruto tunajua Weston yake.
New money.
Tunajua, unajua blunder ya kujua anything inaweza happen kwa country.
Yes.
Na wase wachome, unajua hivyo. Na wase wakichoma kitu kama Weston, atajenga tena. Unajua akina Boni watakata. Watasema sasa ilikuwa land ya kugrab. So hiyo hoteli vile alisema hivyo, as in kuna vitu mob sana Gachagua ametaja za hii raya. Ana expose property za hii raya.
Yeah.
Anazi expose. Na mimi naona itakuwa risky you guy. Juu hauwezi jua.
Yeah.
Wase wanaweza amua kuprotest washindwe kuingia tao, Lang'ata Road, eh?
Zizi hata sivo muiangaliaga from perspective ya gava ikichange.
Eh.
So gava ikichange utaka kuangalia funds za Sidian, like what's happening in Sidian, sindio? Gava ikichange tutaka kufuatilia hizo stori za Weston, stori za Sha, stori za like there's footprint kila pahali, because the worst thing about saizi ni your digital footprint, like everything is, unajua siku za Moi uko naiba but hakuna evidence. Siku za Kenyatta, saizi the evidence is there, like hii kitu uko
Yeah.
Mm.
na ion, the next minute una ion. Atika history ya betting vile kwa chiki nani ilikuwa ni huyu boy anaitwa nani vile, I think iraeko natry kunikumbusha Cyprian na nani walikuwa wanaleta na juu
Na nani?
Na Cheruiyot.
na Cheruiyot.
Yeah.
Cheruiyot.
So chiki hiyo story, the easiest way ni KRA kutuambia ni aje we still collect direct from the betting companies.
Mm.
Acheki, but the fact that saizi inaenda through a private company then through KRA, that's why hiyo raia inatembea na red bottom shoes, 'cause inajua inatengeneza hiyo do ya red bottom in like 2 hours.
Mm. Mm.
Acheki, so unachikizi ma nonsense zote, alafu time tunashinda tukiambiwa toeni tax, toeni tax, toeni tax. Na so hiyo wase unajua through betting peke yake gava umake domop kabisa, unajua hivyo.
Mm.
Yeah, through hiyo historia ya betting, if government ikiamua ku build projects, is a build projects kibao sana.
Alafu yeah.
Yeah. But history ya Mukuru, kuna msee alikuwa ameandika Mukuru affordable housing project sits on 56 acres of land only, sindio?
Mhm.
Mukuru informal settlement sits on an expansive 689 acres. The affordable housing program is being used as a relocation plan by the government in order to hoodwink masses as they carry out evictions. Someone wants to grab that land. Unajua ukiupgrade your land, hiyo area, hiyo ni basically gentrification.
Mm.
Wagaina push value ya land juu. So hiyo ndio kitu maybe ama falanta. And you see, maybe they might have good intentions, but the way we know them, we'll never trust them. So joga, they are not trustworthy.
Mm.
So sisi will always look at it and be like, there has to be an ulterior motive.
Kuna kawizi.
Yeah, kuna kitu wana nini, 'cause yeah, so hiyo ndio kitu ina happen. But hii pia imenikumbusha tukibonga juu ya presidents, kulikuwa na hii story ili happen. Ramaphosa alibaki ameishia White House.
Mhm.
Alafu history ya Ramaphosa ukiangalia unaonaga Waafrika tunajidharau design ingine mpaka hatukuwa tunaona that Ramaphosa ndio alionyesha Trump ni kijinga. Oja Trump kilienda pale kikaanza kumchezea mavideos.
Zima video za propaganda za YouTube.
Yes.
Kilikaa chini kikasema tengeneza hizo videos, akikuja tumchomee. So yule buda
Mpaka wana dim the lights. Ati waliingia wakazimazima taa.
Yeah, wali dim the lights. Unajua obuda alimuuliza hivi, like Ramaphosa aliuliza Trump, "What will it take for me to convince you that history ya genocide si real? Nimekuja na agriculture minister, muone ni mwhite, nacheki nimekuja na nini, what will it take?" Ura ikasema zimeni taa, ikacheza hiyo propaganda yake, najua fake videos.
Ile la kina Malema.
Yes, mi naweza come up na video yoyote. Najua akina Malema husemaga that like land lazima tutapatiwa na tutalipa ilikuwa land yetu, sindio?
And you do not cry crocodile tears.
Yes, so hii fala ikasema sijui stima izimwa nini, afu nachiki Africans wako pale like, oh, msee amekuwa embarrassed, sijui amekuwa niko z 'cause aka white person kakapatiwa chance kubonga nayo raya kako, "Eh, kule shida ni crime na hii crime affect watu white peke yake. As a matter of fact, wase wa black ndio uliwa wengi kushinda ma whites." So kile wenyewe unaweza tusaidia ni tusaidiani na technology ile tunaweza fight na hii story. Alafu ki Elon Musk nimekuwa nikiambia wase ni kiracist from day one. Wase wako, "Oh, mwafu unaongea tu kiko pale hicho si ndio kilikuwa hapo like, oh, nimekataliwa kuingia South Africa because I'm white." Kwenda huko. How many white companies exist?
Fuck you.
Nani ana own MultiChoice? Si ni white people? Unajua hivyo?
Sini SA.
Yeah, ni white people.
Yeah. Hizi mabank zote za yes zinaoniwa na white people.
South Africa. Hata TV tukiwa watu hii channel ilikuwa yao. Si ndio ilikuwa yao hiyo?
Yeah.
Yeah.
Hata mapresenters walikuwa, kulikuwa na mapresenters wa white hapo.
Presenters. Yeah.
So unasikia hii nonsense yote, alafu unachiki Elon Musk iko pale kinaongea hiyo puzi, alafu unachiki Trump najua, alafu place ile ni bamba, I think hata Ian aliwatch hiyo, aliwatch ile ya Rubio akiulizwa juu ya immigrants, immigration, yeah.
Yeah. Yes. Aliulizwa now the fact that of course umeleta nini based on
Wanakuwa persecuted.
Wanakuwa persecuted, eh? Hawa wenyewe ndio walikuwa wametreat black South Africans as second class citizens. Alafu hii raia ikaulizwa, "Do you remember?" "No, probably I was maybe in ninth grade." So nani ye Secretary of State akijibu hivyo, so long as kitu ilifanya kama ye hakuwa nini, hakuwa of age enough to understand what's going on, to him it does not concern him. Akaulizwa the fact that blacks were persecuted and treated as second class citizens in the same same country, but the same same people we've brought, kwa nini US haikusema ni aje, can we bring black people here ndio hizi raya of course waepuke persecution?
Hakukuwa na program?
'Cause sasa hii wacha hii ati robbery ni sijui hiyo ilikuwa serious, hiyo segregation. As in kuna raya ilikuwa, kuna clip going round, mse alikuwa na journalist alikuwa na interview Afrikaners, akauliza, "If I gave you a gun, what would you do?" Akasema, "Just shoot a black person." "Why?" "To make me feel good." Hivyo outright iko hapo. As ukiingia TikTok kwenda hizo manini za kitambo, it's there. So hii nini ni kuonyesha tu they just brought people, they're just looking for refugees who look like them. 'Cause akaambiwa Cuba, akaulizwa kwa nini hajaleta watu wa Cuba, kwa nini hajaleta watu wa Syria, kwa nini hajaleta raia za Congo, na wote they are refugees in their own country or going through some shida yenye it's even more than e, 'cause hii ni crime.
Wepeleka sura yako black hapo.
Ni kama wamepelekwa US because of carjacking na armed robbery.
Yeah. Na hizo ni vitu zimejaa SA. SA tunajuaga SA, hata I think tushaisemaga hapa, SA si place utaenda hapo alafu anze kutembea kwa streets na phone yako hivi, itagrabiwa.
Yeah, hizo vitu.
SA hata ukiwa kwa restaurant lazima ukuwe rada. Kuna kuwa na raya mko pale kwa restaurant unawak na laptop, raya inaingia nachukua laptop yako jo, na inachukua mpaka phone, alafu inakuambia mfue tu, ongea mbaya nikaachilie.
Ni videos ngapi tumeona za hizi ma armored trucks za kusafirisha do?
Yeah, SA inakuwaga tu different kikam to crime.
Eh?
Na musemaga crime yote ukiangalia kuna kuwaga na pattern. Angalia mablacks wameishi na mawhites for long, wanakuwaga ni wase violent mbaya, najua hivyo, 'cause hizi raya zinakufundishaga violence. That's why unachekiwa mablacks wa SA wanakuwaga violent kushinda mablacks wote wa, alafu tukiangalia mablacks wako States wako violent kushinda, unacheki, 'cause hizo country waga like mlami anakufundishaga what violence means, like raya inakuchukia tu vile unafanana.
Yes.
Alafu Trump kinatokea kinaambia wase clearly kina fight immigration, alafu kinaamua kufungua immigration special for SA na ni specifically white farmers.
Alafu kwa hapo unaambia msee Trump waga kiracist. Tuko sisi Trump ni kizuri. Trump kwa kwendeni huko jo. Hii self hate tuko nayo kama Waafrika. Ile uonagi like something it's there in your face. Huyu msee anachukia wase wa black. First of all akona Twitter shithole countries. Ira ijaikaga chini kasema like unajua nini jo? Haiti kuna gangs, wacha tuletee ma blacks wa Haiti hapa. But imefikiria juu ya farmers wale hakuna genocide yoyote ina happen SA.
Yeah.
Hakuna.
Si kuna news,
Alafu kilikuwa kinazusha ati ABC fake news, NBC fake news, they don't so we enda huko ushoot hizo vitu.
it's fake news.
Si fala ni billionaire. Inaitwa
Elon Musk.
Elon Musk, yeah.
ilo, si ulipe wase waende huko wafilm hizo
Elon,
I think waga anakula moto
vitu.
Elon, yes.
sababu hajakuwa recognized South Africa kama US. I think mimi.
Elon aliona.
Mm.
Unajua nini? Walamu wa South Africa kuna wenye wana go through. Kuna wenye wako kwa streets, kuna chokora walami jo.
Thug rock.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause unajua ni wengi and of course life cannot be fair for all of you.
Mm. Mm. And this is Africa.
Na au yes, na hapa ni Africa jo.
Mm. Mm.
Survival for the fittest.
Yes.
So nani ujuaga hiyo story?
Elon.
Elon. In the same way mnaweza kuwa ni kama wale mapero wanakuaga na watoi wenye wanachoma picha ama they are disabled. So you're not proud of where you come from. Nani afurahingi ati alizaliwa ese Elon Musk.
Mm.
The fact that anaona kuna raya pia zenye who might share the same idea, ako like, okay, let's create genocide.
Yeah.
So of course ile kitu ataambia Trump atabelieve. Niambie ni country gani ati all over the world wametafuta white people ndio akapeleka back to the States.
Yeah, wakapeleka.
Yeah.
So now BBC News walido hii feature. Najua mufurahiaga sana hizi story. So BBC News walikuwa na feature on the South African road incorrectly identified as a burial site by Trump. So kuna the murder of Roland Coiler's aunt and uncle in 2020 led to the action of the temporary crucifix memorial featured in Donald Trump's video on Wednesday. Sindio?
Yeah.
The P391 is an anonymous stretch of thinly tarred highway connecting the small towns of Newcastle and Normandin in South Africa, a 4-hour drive from Johannesburg.
Okay.
This week, the single carriageway, which runs mainly along the edge of farms nestled in the remote areas of the country's KwaZulu-Natal, has found itself unexpectedly the subject of global attention. On Wednesday, many South Africans were among those watching live around the world as Trump ambushed his South African counterpart, Ramaphosa, with a video making the case that white people were being persecuted. He'd previously said that a genocide was taking place. The most striking scene in the video was an aerial shot of thousands of white crosses by the side of the road, a burial site. President Trump repeatedly said that more than 1,000 Afrikaners murdered in recent years. The president did not mention where the road was, although the film was quickly linked to Normandin. Sindio? So the people who live nearby know better than anyone in this claim that his claim is not true. Sindio?
Mm.
So there's no burial site and the road looks like any other. A new grain mill. So nachiki, so ase wenyewe wanasema wanajua hivyo like hizi inaitwa nini, a farmer from South Africa, Afrikaner community, it was the murder of his aunt and uncle and nini bludgeoned to death in their home 5 years ago, which led to the erection of those crosses. Their deaths at the farm by attackers who stole valuables from their home led to a public outcry by the farming community and the temporary planting of crosses by fellow Afrikaners to highlight their murders among those of farmers who are being killed across South Africa. So the video that you guys have been seeing, he tells me, happened along this section of the road. So ilikuwaga hivo. Pointing down towards a village where many black families live in mud huts, he explains, there were crosses planted on both sides of the road, representing that lives have been taken on farms, farm murders, all the way from the village, ni bridge down below, up there, blah, blah, blah. Nachiki. So hii kifala kinataka kupoint hiyo nini. That's why racism, ukiona vile racism imeiva on Twitter, imeiva kabisa.
Mm.
Hata kuna hiyo word inatumika saizi ati black fatigue.
Mm.
Okay, unasikia hiyo jo?
Yeah.
Black fatigue.
Zimechoka kudeal na sisi jo.
Mm.
Yeah, alafu sasa shida hiyo black fatigue unajuaga nini?
Mm.
Zinaongeaga mbaya juu yetu, alafu zinaeka ka aerial shot ka Africa. Tagro kimetutandika jo. So nasikia zinaambia ka NIGGA fulani kako States kanaambia jo go back to Africa jo.
Ay, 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 ay. Eh. Eh?
Alafu wameka picha ingine ya Thagro. Unajua at least waseme go back to Africa, alafu waweke Zari and Huda the boss ladies.
Eh.
You guy.
Eh, hude bosi, hiyo nayo watarudi. Ah, you guy wasahau ma black wa wenye wako US Hakuna vile watajarudi hii area.
Yeah.
Hao ni wao waliwachukua wakawatesa, na sahii uhuru ilipatikana, wanakafunga you guy.
Mm.
Wadili nao huko.
Hawaezi rudi hata waseme fatigue, black fatigue, sijui charcoal fatigue, wacha waseme kitu yoyote you guy.
Mm. Mm.
Jata mimi ningekuwa you guy kananrarukia New York.
Mm.
You guy jua afadhali jo ni deal jo na walami wa huko hivyo kuliko Kibich.
Mm. Mm.
Nikwambia tu
Kuliko mavi ya Kibra.
unajua mlami atakuita hizo majina mbaya alafu mwambie ai leta hiyo pizza ukimaliza kunitukana nipatie pizza yangu mimi nikakule kwangu niuzie ile kitu na niuzie.
Mm.
You guy lakini unajua Kibich utakuwa proud of being black you guy katikati ya short.
Yeah.
Katikati ya maflying toilets.
So mimi naona tu hata wajaribu kusema fatigue, hakuna mablacks. Unajua mablacks wanaonaga vile tunaishi, wanasema afadhali huko.
Mm.
Yeah, utuchomea jo.
Wanasemaga hivyo. Hata Eddie Griffin nilisikia asema kwa comedy zake, you guy afadhali huko jo.
Mm.
Alikuwa anasema aliona jo picha jo za watu wako Kanenge, sijui kama ni Turkana ama ni wapi jo.
Mm.
Mtu yako Kanenge mpaka anashindwa kuiona.
Mm.
Unaona mtu anashindwa kuiona juu ya ubao.
Eh, eh, unaweza lose your last energy.
Yeah.
Anashindwa kuiona juu.
Inakuwaga ni serious kabisa. Yeah, but hiyo story ya Trump wasa wanafaa kunini, like
Eh,
Mm.
facing the reality. Watu ni bambaga sana. Hata vile tulikuwa hapa na Kibe hapa nikisikia akisema vile sijui alikaa US sijui for how long hakukuwa na racism.
Mm.
Niko sawa.
Mm.
Kwa ulifeel hakuna, sawa.
mm,
Najua the difference kile musemaga, difference yangu na msee amezaliwa States ni nishaona Africa, so nishaona thug rock.
Mm.
So the glass is half full. Nacheki kwa msee amezaliwa States, the glass is half empty. So since mimi the glass is half full, kuna a lot of stuff ile wase walizaliwa huko hata tolerate, but mi nita tolerate cause nimeona Sugoi Master, you guy.
mm.
Apart from Sugoi Master, you guy, nimeona Moi, nimeona Kenyatta.
Mm.
So there's a certain level of kuzoea thug rock nitakuwa nayo ile msee amezaliwa huko hana. So to go there and dismiss them and claim sijui they are cry babies, they have a victim mentality. Hasa wamepitia vitu zingine hatujaipitia. Najua na hii pia ni kitu wase wa SA wamepitia. You guy, kuna kitu ingine kuwa ina happen kitambo. Kunaenda kwa hizo cities za nini walami, kuna kama blacks.
Mm.
Raya zinakupata kwa highway ukitembea zinakufunga na kamba, afu zinaanza kudrive gari.
Mm.
Yeah.
Afu wanaanza kuincrease speeds. At some point utaanguka, watadrive hiyo ndai, nini zako zote zitabaki kwa barabara. Mtu ametoka Africa hajaisikia kitu kama hiyo, anaenda huko anaanza kuambia unajua nini, history yenyu ni fake, nyinyi mko na victim mentality. Zi se washaona kuna magrand buddha wao wale washaonaga the hostility and the hiyo nini ya walami ile sisi hatujaiona. So ukifika hapo tulia. The same thing na South Africa, kuna vitu wameonyeshwa na walami zile si hatujaiona. Unacheki? So hakuna, kuna vitu hatuwezi sema. The same thing zile raya, kuna raya niko sure zile kwa wasapere huko kwenyu, eh? Ile time ya Mau Mau niko sure kuna raya kadhaa, lakini sasa ndio hatupatianagi story. Zile ziona vitu zingine, zile hata ikiona mlami haitakagi story ya mlami.
Girl. Mm. Kuna msee, kuna mlami alishoot some random Kikuyu hizo area za Kijabe.
Mm.
Yeah.
Akaulizwa, oh, a missionary. Yeah, a missionary akiwa hunting akashoot msee, akasema ati ame mistake na baboon.
Yeah.
Mm.
So nasikia hizo.
Mm.
Yeah.
Sikia hizo.
Mm.
Yeah.
So mi itakuwa tricky jo, like on a Sunday upate tu nimepiga magoti mbele ya Yesu Kristo white.
Mm. Mm.
Kwani mko na goma?
Mm. Mm. Ah.
Yeah.
Ah, lakini kama hujui haina noma because mi naye nimetwanga nikiwa mtoi you guy.
Mm.
Mm. Hail Mary full of grace.
Aizi hiyo ina understand ukiwa
Mm.
Mm.
mtoi, the more una grow the more unajua mlami.
The more I grow the
Mlami jo si best yetu jo.
Mm.
nimekiss nini hizo ma sculpture forehead. Mm.
Mm.
Nimezi
Kanini anaitwa Mary.
Hail Mary.
Mm.
Una kakiss you guy forehead. Unarudi githeri ukijua mi zile blessings zinaningojea. You guy kumbe ni mawe tu imechongwa.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.